Kiduchu, hebu simama juu. Nataka nikuulize Kiduchu, hivi una matatizo gani? Una nini ambacho kinakusumbua? Kwa sababu mimi naamini wewe ulikuwa ni binti moja mwenye heshima, mwenye adabu na utii. Umekuja kuwaje? Yaani unarudisha zawadi, unarudisha nguo, mbaya zaidi unanitupia chupi usoni. Kweli serious Kiduchu? Unataka kuniambia kwamba nimefeli katika malezi yangu? Hebu niambie, una matatizo gani au una shida gani?
Hamna shida yoyote.
Sasa kama hamna shida yoyote, kwa nini una behave namna hiyo? Hizo tabia umezitoa wapi? Umekuwa mjeuri, umekuwa na kiburi. Umekuja ofisini kwangu sawa, umeingia, umenikuta nafanya kazi na kuita unaondoka. Inajenga picha gani? Au ulikuja kufanya nini? Maana nabaki nashindwa kukuelewa Kiduchu. Kwamba labda una matatizo, una shida inakusumbua, au nyumbani kwenu labda kuna shida au nini, yani nini tatizo haswa? Hebu niweke wazi basi na mimi nijue. Sawa. Ila nataka ujue jambo moja. Mimi niko hapa kwa ajili yako. Na niko tayari kukusikiliza kama una shida yoyote ambayo inakusumbua. Sio vizuri kukaa hivyo. Ni heri kusema kuliko kubaki nacho moyoni. Na zile ni zawadi zako ambazo nilikununulia mwenyewe. Sidhani kama kuzirudisha ni jambo sahihi. Kwa hiyo utabaki nazo. Alafu sitaki kuona hiyo tabia ikiendelea huko ndani. Nataka yule Kiduchu aliyekuwepo kipindi cha nyuma basi ndo arudi sasa. Sio huyu aliyokuja hivi karibuni. Umenielewa?
Eti mimi ndo yule mjinga, mi siwezi kufanya kama unavyofanya. Wewe ni mke wangu, niheshimu kama baba. Mbona mimi najaribu kutunza heshima yangu kama mume, na siwezi kumsaliti mke wangu, japo ananiumiza sana. Da, mengi naona unayoyafanya, unafanya ukiamini, hadi na mimi huwaga nafanya.